Maradhi yasiyoambukiza, miongoni mwa kichocheo kinachopelekea kupata maradhi haya ni sigara, wasema lishe isiyo kamili, kutokufanya mazoezi, sawa, unene uliopindukia. Yote haya ni vichocheo vinavyopelekea maradhi ya kuambukiza.
Sigara inaweza ikachangia maradhi mengi tu, presha, kansa na vile vile ina mpaka kwa kisukari pia inaweza ikasababishwa, kwa sababu ni mwendelezo. Unaona, inapokuwa labda organ moja imeharibika, basi inaweza ikaletea maradhi mengi.
Utumiaji wa sigara unaathiri ubongo, utumiaji wa sigara unaharibu mapafu, utumiaji wa sigara unaathiri viungo vyote vya kwenye mwili, kwa sababu hii sumu ya nicotine inapita kwenye mwili. Nicotine inasababisha sana kensa ya mapafu. Nasema zaidi ya 70% ya wale wanaotumia sigara au wanaopata kensa ya mapafu, basi 70% imesababishwa na utumiaji wa sigara.
Tatizo ni kwamba kuwepo kanuni na sheria kama haijatekelezwa bado. Sheria zipo tu kama mnavyojua toka 2012 na zishasainiwa, lakini bado utekelezaji. Sasa tunaamini kwamba watu kwa vile wanavuta sigara kiholela, ina maana watu wanaathirika. Siwezi kukupa takwimu kwamba watu wangapi, lakini tunaamini tu kwa maandiko mbalimbali kwamba wanaovuta sigara mbele za watu wasiovuta, basi nao pia wale wasiovuta wanaathirika.
Na kutokana na data zilionekana kuwa Zanzibar watu asilimia zaidi ya 7 wanatumia sigara na product au vifaa vinavyotokana na tumbaku, kwa mfano kunusa, kutafuna, 7% kwa Zanzibar. Na athari ya kuipima kwa kensa mpaka sasa hivi hatujafanya utafiti huo, lakini tunaona kensa nyingi zinaongezeka kwa sababu hatujajua kwa je, hizi kensa ni tumbaku au ni sigara zinasababisha au product zake.
Ukianza kupigana na vichocheo fulani, basi hata haya maradhi makubwa matatu hayo, kensa, matatizo ya pressure, moyo na sukari, unaweza ukapunguza kwa asilimia kubwa sana, ikiwemo kufanya mazoezi, vyakula ambavyo vina afya, vyakula bora na unene, uzito mkubwa, sigara, kuacha kuvuta sigara na kunywa pombe. Hizo risk factor ambayo ni common kwa mambo haya matatu.
Wito wetu sisi sasa kwa jamii, wale wanaopenda kuvuta sigara hasa katika public spaces, katika maeneo ya wazi, kwa mfano marikiti, sehemu za daladala, sehemu zinazouzwa, sehemu za shule, sehemu za sikukuu, hawa watu wasiwaachie, kwa sababu akipata 10% yeye kuathirika, yule ambaye yuko nje ya yeye mwingine ndio anasema second hand smoker, naye anaathirika sana.
Mimi na wito kwa wale kwa hawajavuta, ningewaomba wasivute kabisa, kwa sababu ukaangalia hata yenye sijui kwa vile mimi si mvutaji, lakini sioni kama ni lazima uvute. Na wale wanaovuta, kwa vile ni kile kitu hakiku kisheria hakikukatazwa moja kwa moja, basi wasivute mbele ya makundi ya watu.
Nataka kuvuta sigara kwa sababu sigara haijakatazwa, akae peke yake pembeni, ajitenge, avute sigara yeye tu, kama ataathirika aathirike peke yake na asiathiri watu wengine.